Wiki nyingine tena ambapo nakuletea Washington Bureau kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu Harrison Kamau. Wiki hii basi tunaangazia kilimo, na sio kilimo tu, ni kilimo kinachofanyikia hapa Marekani. Na ni nadra sana kupata wahamiaji kutoka Africa wakijihusisha kwenye kilimo hapa Marekani, licha ya kwamba walikulia kwenye mazingira ya kilimo huko Africa. Hata hivyo, hali hiyo imeanza kubadilika na baadhi ya wahamiaji wameanza kushughulika na kilimo huku wakiuza mazao yao kwenye masoko ya kila wikendi kwenye sehemu mbalimbali za Marekani yakijulikana kama farmers market. Olaniyi Balogun aliyekuwa mkulima pamoja na mkewe walipokuwa wanaishi Nigeria, walihamia hapa Marekani na kutumia ujuzi wao kuanzisha biashara ya kilimo inayostawi sana katika jimbo la Maryland, nje kidogo tu ya hapa tulipo Washington DC. Wakulima hao wanasema wanaridhika na maisha yao hapa Marekani na wanahisi kwamba kuna matumaini makubwa ya kupanua biashara yao ili kusaidia jamii za Waafrika. Mwandishi wa Sauti ya Amerika Thierry Kaore aliwatembelea shambani kwao na kutayarisha ripoti hapa inayosomwa na Patrick Nduwimana.
Kabla ya kuhamia hapa Marekani pamoja na mkewe mwaka 2016, Olaniyi Balogun alikuwa mkulima aliyekwisha lima hekari nyingi za shamba huko kusini magharibi mwa Nigeria.
They are flowering already, and I can see some small okras already. So we should be good.
Hii leo anaishi katika mji wa Brookville, Maryland, ambako anasema alipata tena hisia ya kuanza kulima na ndipo alipoanzisha shamba lake la Dodo Farm.
I feel really gratified and satisfied because it's not like I'm starting a new venture.
Nimefarijika na kuridhika kwa sababu sio kwamba ninaanza kitu kipya. Kwangu mimi ni kama kitu ninachoendelea kufanya, kitu ambacho nakifahamu vyema, ambacho nimekuwa nikifanya maisha yangu yote, kwa sababu napenda sana ukulima.
It's just like to me, like I continue what I've been doing, what I've known doing all my life. Because I was farming in Nigeria before, and all my dream was, okay, if I'm here, I want to continue what I'm doing in Nigeria.
Ninapenda sana kuwa shambani nikipanda mimea na miti.
Mke wake Temitope Fajingbesi alisomea uhasibu na hivi sasa ni profesa na mshauri wa masuala ya biashara ya kilimo katika chuo kikuu cha Maryland. Yeye anamsaidia mmewe na mradi wake mpya.
So my father was a farmer as well as an engineer.
Babangu alikuwa mkulima na mhandisi vile vile.
So when I met my husband and he said the only thing he wanted to do, the only condition for moving to America with me was to farm, I felt like, okay, well, this is a chance to realize some of the dreams that my father didn't realize.
Kwa hivyo nilipokutana na mume wangu aliniambia kitu pekee anachotaka kukifanya na sharti pekee la kuhamia Marekani ni kulima.
Balogun alianza kulima katika eneo dogo la shamba alilonunua na muda ulipopita akaongeza sehemu ya ulimaji, na hivi sasa amepata hati ya kulima na kupanda mboga bila ya kutumia mbolea ya kemikali au dawa za kuua wadudu.
Here we have summer produce right now because in the heat, there are certain produce that doesn't really do well.
Hivi sasa tunazalisha chakula kwa ajili ya majira ya joto kutokana na joto lililopo. Kuna baadhi ya mimea haistahimili joto. Kwa hivyo hivi sasa tunapanda mboga kama bamia au sukuma wiki.
So like right now we have okra, we have jute leaf, we have Malabar spinach.
Bidhaa za Balogun zinapendwa na wateja katika masoko ya karibu kama hapa Washington, ambako Jane, mmoja kati ya wateja wanaopenda vyakula vya nyumbani.
I got some spinach.
Mimi hununua sukuma wiki, nina furaha kufanya hivyo. Daima ni freshi na tamu haswa.
Wahamiaji wengi wanahisi wanabidi kujifunza kazi mpya ili kuweza kufanikiwa hapa Marekani, lakini Balogun anaamini ujuzi ambao mtu anakuja nao unatosha.
I think the best thing is whatever you know
Nadhani jambo zuri ni kwamba kitu chochote unachodhani kwamba unaweza kufanya, basi hicho ndicho inabidi uendelee kufanya.
you need to do.
Kutokana na msaada wa serikali ya wilaya ya Montgomery kupitia miradi ya kilimo, Balogun anasema aliweza kupata ufadhili ambao ulimwezesha kununua vifaa vya kilimo na kuongeza uzalishaji wake.
Since when COVID started, we have been really encouraged to produce more.
Tangu COVID ilipoanza tumehamasishwa sana kuzalisha zaidi. Wanatupa fedha kuzalisha kwa ajili ya jamii na hasa kusaidia kituo kinachotoa chakula kwa wale wasiokuwa na uwezo.
They gave us money to produce more for the community, for the less privileged, food banks.
Balogun anaendelea kuongeza aina mbalimbali ya mboga na chakula ili kuhudumia jamii za mji wake. Anasema kwa njia hii anachangia maendeleo ya Marekani, nchi iliyompatia fursa nyingi.
Bila shaka umejifunza kitu kutoka kwa Olaniyi na mke wake ambao kwa kweli inaweza kusema wanajitahidi sana katika kile wanachofanya. Tunawatakia mafanikio katika biashara yao ya kilimo na pengine wengine watajiunga baada ya kujifunza kutoka kwao. Umekuwa ukitazama Washington Bureau kutoka VOA Swahili hapa Washington DC, na jina langu Harrison Kamau. Tafadhali tembelea mtandao wetu wa voaswahili.com ili uone mengi zaidi. Hadi wiki ijayo, nasema alamsiki.